Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabali, tuko katika kijiji cha Kalkash Dera kama unavyoona zile nyumba za upande ule kule ni nyumba za Kalkash Dera, lakini pia ukiangalia utaona kuna mabanda hayo. Hawa ni baadhi ya mandugu zetu ambao walipata mafuriko katika miji yao na wakaja wakapiga kambi katika eneo hili la Kalkash Dera. Na pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wafadhili ambao wao ndio sababu ya kujengwa msikiti kama huu pamoja na madrasa kama unavyoona. Haya ndio mambo haswa ambayo sisi hupenda tuwaone watu wamekuja pamoja na kuweza kuyafanya mambo kama haya. Mara kwa mara tuambia kwamba ili sisi Waislamu tuweze kujikusanyia thawabu chungu mzima, ni tuungane pamoja tuweze kufanya mambo kama haya. Na hivi sasa tumefika katika kijiji hiki cha Kalkash Dera kwa minajili ya kuja kuleta misahafu ile ile misahafu ambayo niliopewa na Abu Umar kutoka Mombasa, ambaye yeye ni msimamizi wa hospitali ambayo iko karibu na stadium, na alhamdulillah tumefanikiwa leo kuja kuisambaza misahafu kama hiyo. Kwa hivyo langu mimi ni kuzidi kuwashukuru wafadhili wetu wote, si wafadhili wa kujenga misikiti, si wafadhili wa kujenga madrasa, si wafadhili wa kuleta khirati kama hizo misahafu, wafadhili wote tunafurahi sana wakati mkitufanyia mambo kama haya. Asalamu alaikum. Kaifa halukum? Wa kaifa asbahtum? Asbahna bil khair. Wa kaifa asbahtum? Wal afia. Barakallahu fikum. Tumeletea zawadi hizi misahafu imetoka kwa ndugu yetu Abu Umar kupitia wafadhili ambao yeye anawajua. Mumefurahi? Si mnasomea misahafu? Basi tumefanikiwa leo kuwaletea hiyo, na inshallah tukipata mambo mengine tutawaletea, au sivyo? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Ndugu zangu watazamaji, neema yote hiyo ni neema katika vijiji kama hivi, ambayo sababu ya neema kama hiyo tutaanza na walimu, lakini pia kwa wale wanaokuwa ni sababu ya kujengwa majengo kama haya. Hiyo ni Qur'ani ilikuwa ikisomwa na mtoto wetu huyo katika madrasa hii ambayo kwamba iko ndani huku vijijini, lakini pia twaona kuna masomo mbalimbali hapa yasomeshwa. Unajua mimi nikiingia madrasa nikiona vitu kama hivi basi hukumbuka nilivyokuwa nikisomeshwa na walimu zangu. Hapa twaona hili ni somo la Almadatu Seira. Almadatu Seira, ndugu zangu watazamaji, ni somo la kuzungumzia tarikhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa twaona imeandikwa mataa tufia abuhu, lini alikufa babake Mtume. Watoto wetu hawa washafundishwa, wanajua Mtume alikufa lini. Tufia abuhu wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi batni ummihi. Tuambiwa na wanachuoni wa sera ya kuwa Mtume alifariki baba yake hali ya kuwa yeye bado hajazaliwa, yuko ndani ya tumbo la mama yake. Matatu fiat ummu, na mama yake alikufa lini? Watoto wetu hawa wamefundishwa wakiambiwa tufiyat wa nabiyu sallallahu alaihi wasallam ibnu sitti sinin, amefariki mamake hali ya kuwa Mtume amefikisha miaka 6. Kwa hivyo Mtume alizaliwa hali ya kuwa ni yatima, hana baba, na alipofika miaka 6 akamkosa mama yake, akaolelewa na nani? Alilelewa na nani? Babu yake Abdul Muttalib. Baada ya miaka 2 babu yake pia akafariki, akawa analelewa na nani? Ammi yake Abu Talib. Nafikiri kwa imeelezwa hapa ama imeelezwa hii matatu fiat jadduhu, lini alikufa babu yake? Tufiyat wa nabii sallallahu alaihi wasallam ibnu thamani sinin, alikufa babu yake ambaye ni Abdul Muttalib hali ya kuwa mtume ana miaka mingapi? 8. Alipofika miaka 6 mamake alikufa, akachukuliwa kulelewa na babu yake Abdul Muttalib. Alipofika miaka 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani miaka 6 mpaka miaka 8, miaka 2 hii babu yake pia akafariki. Akawa mwenye kulelewa na nani? Akawa mwenye kulelewa na ammi yake Abu Talib, na ammi yake Abu Talib. Kwa hivyo ni masomo haya mazuri ambayo wanafundisha watoto wetu kama hawa, na hawakutuandikia sisi nije niwasomee hapa, la, bali haya ni masomo kuja kuyakuta yako juu ya ubao. Hii ni kumaanisha kwa masomo haya wanasomeshwa watoto wetu kama hawa. Hili ni somo lingine la hadithi. Albahru, somo la hadithi. Albahru huwa at-tahuru ma'uhu walhillu maitatuhu. Hadithu rawahu Bukhari wa Muslim. Alhadithu rawahu al-Imam Bukhari. Mtume asema albahru, bahari, huwa tahur, ni tahara, mauhu, maji yake, walhillu maitatuhu, na maiti yake ni halali. Tuambiwa kule simu imeisha chaja, hata tumalizie kidogo hii. Tumeelewana? Yani bahari maji yake ni tohara na maiti wake pia ni halali. Samaki akifa tunampiga, twaje samaki aina yoyote, kwa hivyo ni halali. Ama wanyama hawa wajuu kina ng'ombe nani hawa mpaka wachinjwa hawa. Ikiwa nkufa ukile utakuwa umekula nini? Mfu, jumbi, na itakuwa ni haramu wewe kula nyama kama hiyo. Na kuna hadithi hizi chungu mzima kwa mara nikumbusha zamani ilikuwa nizisome, lakini kwa sababu ya simu imeisha chaja, kwa hivyo tutakomea hapa. Ni tu kuendelea kuwapongeza wale ambao kwamba wameweza kutupa amana hii ya miswahafu na kuifikisha hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie umma tuungane pamoja tuweze kuleta neema zaidi ya hizi, si tu neema ya miswahafu, si tu kuwajengea madrasa, si tu kuwajengea msikiti, si tu bali pia ikiwa ni vyakula, ikiwa ni nguo, ikiwa nini, pia tupate kuwaletea.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.